Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo nimeamua kuzungumza kwa moyo wa utulivu, kwa lugha ya heshima na kwa misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Taarifa ya kusimamishwa kwa Sheikh Walid Kawambwa imegusa Waislamu wengi ndani na nje ya Tanzania. Wapo waliopokea kwa mshangao, wapo waliosikitika na wapo waliobaki na maswali mengi. Lakini katika kila jambo, Uislamu unatufundisha tusitangulize hisia kuliko hekima, tusitangulize maneno kuliko ushahidi, na tusitangulize hukumu kuliko uadilifu. Sheikh Walid Kawambwa siyo jina geni. Ni mmoja wa wanazuoni ambao kwa miaka mingi wameonekana wakihubiri, wakitoa mawaidha, wakiwafundisha Waislamu na kuhimiza mshikamano wa umma. Wapo waliomfahamu kupitia mihadhara yake na wapo waliobadilisha maisha yao kwa sababu ya nasaha zake. Ndiyo maana taarifa ya kusimamishwa kwake imeacha pengo la hisia kwa wale waliokuwa wakimuona kama mwalimu na mlezi wa kiroho. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kuwa historia ya Mtume na watu wema imejaa mitihani. Hakuna anaishi maisha ya heshima bila kupitia majaribu. Nabii Yusufu alitupwa kisimani, Nabii Musa alikimbia hofu, Nabii Ayubu alipoteza mali, afya na familia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukanwa, akadharauriwa na hata kufukuzwa katika mji wake. Lakini hawakuvunjika moyo, kwa sababu walijua kuwa mtihani sio mwisho wa safari, mara nyingi huwa ni mwanzo wa kuinuliwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hakika pamoja na uzito upo wepesi. Aya hii haikuteremshwa kwa ajili ya watu waliokuwa kwenye starehe, iliteremshwa kuwafariji wale waliokuwa kwenye maumivu. Leo kama Sheikh Walid anapitia kipindi kigumu, basi kama sisi Waislamu tunapaswa kumtakia heri na kumwombea dua. Huo ndio utu wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake, hamdhulumu, hamtelekezi wala kumfedhehesha. Ndiyo maana haipendezi kuona baadhi ya watu wakifanya mzaha juu ya matatizo ya ndugu yao. Leo ni yeye, kesho inaweza kuwa mimi au wewe. Cheo ni dhamana, leo nacho, kesho unaweza kukikosa. Lakini tabia njema, elimu yenye manufaa na dua za watu uliowafundisha, hivyo ndivyo vinavyodumu. Mwanachuoni anaweza kuondolewa kwenye nafasi ya uongozi, lakini hawezi kuondolewa kwenye nyoyo za watu waliopata manufaa kupitia elimu yake. Na kama kuna makosa yaliyotokea, basi dini yetu imetufundisha kuwa mlango wa toba na marekebisho uko wazi kwa kila wakati. Mwenyezi Mungu hupenda wenye kurejea kwake kwa unyenyekevu. Pia ni muhimu kuheshimu taratibu za taasisi. Endapo mamlaka zimefanya uamuzi, zipo njia za kisheria na kiutawala kushughulikia jambo hilo. Hivyo tusiruhusu tofauti za maoni zigeuke chuki, matusi, kugawanywa kwa umma wa Kiislamu na kadhalika na kadhalika. Leo tunapaswa kuonyesha ukomavu, tuache fitna, tuache uzushi, tuache kuhukumu mioyo ya watu. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mjuzi yaliyofichikana. Badala ya kueneza maneno yanayoumiza, tuinue mikono yetu kumwomba Allah. Ewe Mola wetu, mjalie Sheikh Walid Kawambwa subira, hikma na nguvu katika kipindi hiki. Ikiwa amekosea ama taufiki ya kurekebisha, ikiwa amedhulumiwa, mtetee kwa uadilifu wako. Mjalie afya njema, moyo wenye utulivu na mwisho mwema. Amin ya Rabbi. Na pia tunawaombea viongozi wote wa Kiislamu nchini, Allah awaangazie katika maamuzi yao, awaepushe na dhuluma, awajalie hekima na uadilifu katika kusimamia maslahi ya umma. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tusisahau kwamba watu huja na kuondoka kwenye nyadhifa, lakini Uislamu unabaki. Taasisi zinaendelea, lakini undugu wa Kiislamu haupaswi kuvunjika kwa sababu ya tofauti za maamuzi. Tumwombee Sheikh Walid, tuheshimu viongozi wetu, tulinde umoja wa Waislamu na tuendelee kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mitihani hupita, lakini subira na heshima huacha historia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.